Watu wengine ambao nguo zao za ndani zile hawana tatizo wakizifua alafu wakizianika nje. Kuna wengine wanaona kwamba hiyo ni haijakaa vizuri. Tunauliza sasa, kuanika nguo zako za ndani nje ni sawa?
Mi naomba nisianze niseme ni sawa, ni sawa kabisa.
Aya, ni sawa. Mhm.
Hygienically ni sawa. Kwa sababu gani? Zile nguo za ndani zinapashwa ku observe light, kupata jua ili kuua bakteria.
Mhm.
Unavyoziweka mule ndani zinaweza kuanza kuvunda, zinaweza kukupatia wewe bakteria, ndo kukuletea mafungus, mpaka mwishowe unaweza kupata nanili makansa huko mwishoni, ma pelvic cancer. Kwa hiyo kusema za ukweli, yani it's advisable kuweka nguo zako, kuanika nguo zako nje, lakini pale unapoanika nguo zako ndani unajiweka wewe hatarini.
Yes.
Sidhani kama watu wengi sana wanaanika nguo zao za ndani nje na wajapata matatizo, lakini ni side effects mtu mwingine anaweza kupata.
Mm.
Ndio maana unaweza kujikuta unapata UTI kwa sana, au unaweza kujikuta unapata yeast infection kwa sana, kwa sababu unaanika chupi kwa ndani.
Dela, let me ask you something, sawa? Kwa watu ambao sawa, yes, what I'm saying ni kwamba sisi tuna utamaduni tuna utamaduni wa kuanika nguo zetu za ndani pembeni ya kitanda, nguo za ndani chooni kule, nguo za ndani huzianiki nje.
Lakini kwa hapa Tanzania, you have to have your own compound. Utaweza kukuloga.
Sio wengi wanafanya hivyo, wengi wetu tunazianika ndani. Lakini sasa uko umesema kwamba inabidi zipate ule mwanga wa jua, sawa?
Ndio, ndio.
Lakini sasa kwa wenzetu kule wanatumia washing machine na dryer kabisa, haupati hata nani, hapati hata mwanga, yani mwanga wote.
Ah, mimi hapa hata nilivyokuwa nje, kwanza hiyo dryer yenyewe nilikuwa hata siitumii, yaani kwamba labda washing machine, kwa sababu hiyo zilikuwepo ndani pale na nilikuwa na washing machine, ndio naidumkiza kwenye washing machine zote whites, naziweka nazianika nje. Nilikuwa na kabalkoni kangu, naweka nje naanika. Hata hapa kwa sababu ni nyumba, niko ndani ya compound, hata kama nikizianika ndani, mimi tendency sometimes, kwa sababu unafua, siwezi kusema ati kila siku naanika nje, no. Ukizifua kwa pamoja, naweza kuzianika kwa nje, kwa sababu na compound yangu na ni sehemu yangu mwenyewe ya kujificha, sio lazima uanike mbele za watu. Alafu pia it's not advisable. Kwa sababu gani? Hapa Tanzania kuna zile mkono wa mtu kaja akakuchukulia kachupi kako, anza kukutolea riski. So in that case kidogo unakuwa scared, ujitahidi kuianika pale kwenye dirisha ipate kajua kusudi usi infectiwe na kupata hizi infection. Lakini kama wewe unaanika kwa nje, kwa ndani kujistiri, sawa.
Mi kwangu kwa sasa hivi ni sawa, lakini huko nilipotoka, maisha ambayo nimelelewa kijijini kwetu ilikuwa kwanza hauwezi, yani kwanza unaanzia wapi? Yani ni kitu ambacho hakipo hivyo. Lakini nakumbuka wakati tunasoma shule ya msingi tena pale mwalimu wangu alikuwa Mwalimu Mandemo alikuwa anatufundisha ile namna ya kuweza kufanya usafi, kufua nguo zako za ndani. Kulikuwa kuna vile vitambaa vyetu zamani. Nakumbuka shule, sisi shule tunasoma shule ya msingi tunajifunza hata ukiwa hedhi kujisitiri kwa vitambaa. Tulikuwa tufundishwe kuhusu pedi. Kwa hiyo tulikuwa tunafundishwa hata vile vitambaa unafaa ukifue, ukimaliza ukifua, ukianike kwenye jua, ukimaliza ukakinyooshe na kila kitu. Lakini kitu ambacho kwa kinaishia darasani tu. Maisha ya kijijini yale huwezi kusema unatoa kinjenga chako unaenda kukianika nje. Yani ni kitu ambacho hakiwezekani.
Yes.
Lakini kutoka kule mimi nilikuwa natamani kupractice kile mwalimu alikuwa anatufundisha. Mara kwa sababu mtapata magonjwa, sio mtafanya. Lakini by that time uko mdogo, yani shule ya msingi, kichupi unakifua mara ngapi?
Of course, yeah.
Yani sio kila siku, umeona?
Eh?
Shule ya msingi.
Unarudia?
Si Jumatano na yani siku ya ukaguzi wa usafi kwa Jumatano na Jumatatu.
Ndio unavaa chupi.
Ndio unakuwa umekifua.
Kwa hiyo kwa chupi kimoja iko unakivaa kila siku.
You nasty.
Sasa siku tatu. Na tulikuwa tuna ya shule,
Girl, you nasty.
Shoga.
tulikuwa tuna ya shule na mimi na chupi ya shule na ya kushindia. Kwa hiyo ukitoka shule ukisasambua unasasambua zote.
Girl.
That's the reality. Kwa hiyo siku ya usafi Jumatano ndio siku ya Alhamisi ndio ilikuwa siku ya usafi. Kwa hiyo Jumatano ndio unafua kinjenga chako.
Sema kitu basi, mbona unaguna sana?
Lazima nigune kwa sababu ukifika nyumbani unakivua au unafanyaje?
She nasty.
Unavua zote, tukivua nguo za shule
Anakianika, afu unakianika wapi ndani?
Eh.
uanike wapi? Unakichanganya na nguo zako hapo. Si utoto.
Lakini at that time kule chini hapa nanili sana, so down below.
Au hapana nilio
Sio problem, lakini baada ya maisha mengine
Wewe unajua watoto, mimi na my nieces ni wananuka jasho vitoto vidogo hadi nawauliza nyinyi mbona watoto wadogo mnanuka majasho hivi?
Jasho je? Jasho je? We.
Like what's going on?
ndio maisha ya kijijini, you see. Kwa hiyo sasa nilipotoka kule nilipokuja mjini, mimi nguo zangu za ndani yani nazisambazaga, yani From kamba moja kwenda kamba nyingine, naanika nje always, kwa sababu mimi nazirundika, then mwisho wa wiki na nakuta nimeliweka kama leo, kesho yake nafua zote, yani naenda kuanika nje.
Mm. Yes.
Yani maisha yangu tangu nimekuwa nini chuo wapi ndivyo ninavyofanyaga, kwa sababu yani kama, lakini nategemea pia kama ni mtu wa
Yeah.
Uogope kamkono.
ku I don't believe.
Jamani kuna yeah.